Mmoja nilimwombea, alikuwa na magonjwa zaidi ya 5. Joyce yuko wapi? Nimemwona leo. Nakuomba nikutolee mfano. Kuna kitu nataka nikielezee hapa. Si ndio? Ulikuja, unatokea wapi kwanza?
Natokea Mafinga, mkoa wa Iringa.
Unatokea Mafinga, si ndio? Iringa. Kwa kilichokuleta Dodoma kilikuwa ni maombezi, si ndio?
Ndio.
Angalia, kilichomtoa Mafinga aende Dodoma ni nini? Ni nini? Ni nini? Ni ibada. Ni nini? Ibada. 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 Ehe, ulipokuja Dodoma?
Nilipokuja Dodoma ukafanya ibada, baada ya ibada kuisha nikakuona, nikaomba appointment nionane na wewe.
Pale pale Dodoma, si ndio?
Ndio.
Baada ya ibada, si ndio?
Ndio.
Ehe.
Nikakuelezea shida yangu, ukaniombea, nikarudi nyumbani.
Shida yako ilikuwa ni nini mwanangu?
Shida yangu nilikuwa na magonjwa zaidi ya 11.
Umesikia paka hapo? Alikuwa na magonjwa zaidi ya mangapi? Hebu sema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 diseases. Paka nimeongea kwa lugha ya kwetu. Katika magonjwa 11, taarifa nyingine anapewa, ini lina shida. Umefikisha miaka 30 wewe?
Hapana.
Hata miaka 30 hajafanyaje? Hajafika. Na ulikuwa na mtoto mchanga na mtoto mchanga.
Ndio.
Angalia sasa, nataka upambanue uelewe.
Niliporudi Mafinga hali ikaanza kubadilika. Nilikuwa sili chakula, nilikuwa nakunywa maji tu afu nanyonyesha. Nikila chakula mwili wote unachomwa chomwa.
Umesikiliza mpaka hapo? Akila chakula, yaani chakula ambacho unajua chakula unatakiwa ukifurahie, si ndio? Chakula badala ya kukifurahia kinamchoma choma.
Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa ya hospitalini tu. Nikasema hapana, ngoja niende kwa Mungu ambaye anaponya na anaweza. Nikaanza kubadili mfumo wangu wa maisha kwenye ibada.
Kwa majina naitwa Joyce Rogers Mkozi, ni mkazi wa Mafinga. Nimeijua Reality tokea mwaka 2019. Nilikuwa nafuatilia ibada zao online, hasa YouTube. Baada ya kuona matendo makubwa Mungu ambayo anayatenda kupitia Reality, nikafunga safari nikaelekea Dodoma, kulikuwa na ibada. Nikaenda Dodoma, nikaomba appointment, nikakutana na mtumishi Pastor John, nikamuelezea shida yangu. Shida yangu ilikuwa nilikuwa na magonjwa zaidi ya 11. Katika hayo magonjwa 11, naweza nikaorodhesha baadhi ya magonjwa kwa sababu magonjwa yalikuwa ni mengi sana. Nilikuwa nina shida kwenye koo, walisema kwamba nina kansa ya koo, ingawa ilikuwa kwa asilimia chache. Wakasema kwamba nina shida ya ini, wakasema kwamba nina shida ya macho, nina shida ya mifupa, nina shida ya via vyangu vya uzazi, mayai yangu ya uzazi yalikuwa yana shida. Nina shida ya vidonda vya tumbo, nilikuwa na shida ya vidonda vya tumbo. Lakini namshukuru Mungu, Mungu amenitendea mambo makubwa, ameniponya. Kwa sababu niliambiwa kwamba nisinywe dawa, yani dawa zozote antibiotic. Nilikuwa nikinywa antibiotic basi sehemu ya ini linavimba. Lakini baada ya maombezi nilikuwa naweza kunywa antibiotic na kunywa. Baada ya maombezi nilikuwa siwezi kunywa soda ya Pepsi kwa sababu nilikuwa na vidonda vya tumbo, lakini baada ya maombezi namshukuru Mungu, Mungu ameniponya na hivyo vinywaji ninakunywa. Nataka ninywe mbele yenu ili nionyeshe mambo makuu ambayo Mungu amenitendea. Kabla sijapona nilikuwa nikinywa Pepsi, ilikuwa inichukui sekunde kadhaa, lazima nipate maumivu kwenye tumbo. Lakini baada ya maombi Mungu ameniponya, nikinywa Pepsi sisikii maumivu yoyote. Namshukuru Mungu kwa kweli kwa mambo makuu aliyonitendea. Napenda pia kuwashauri watu kwamba wamwamini Mungu. Mungu anaponya, Mungu anaweza. Kikubwa Uende sehemu sahihi ambayo Mungu wa kweli yupo ili aweze kukuponya shida yako uliokuwa nayo. Mimi napenda kuwashauri pia watu wengine waliokuwa mahospitalini wenye magonjwa makubwa, haijalishi kwamba una kansa, lakini Mungu yupo anaponya kansa. Maana Mungu ni zaidi ya kansa, Mungu ni zaidi ya ini, Mungu ni zaidi ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo unapopata shida yoyote, changamoto yoyote ya magonjwa, kikubwa ni kukuza imani yako ili Mungu aweze kukuponya. Mungu anaangalia imani yako. Kwa hiyo ukienda mbele za Mungu ukiwa na imani, Mungu anatenda, anaponya na anaweza. Napenda pia kuwakaribisha watu walioko Tanzania au nje ya Tanzania kufuatilia ibada za Reality kupitia online. Kuna social media, kuna Instagram, kuna Facebook, kuna YouTube. Kwa hiyo wewe ni kufuatilia yale mafundisho ambayo Pastor John na Pastor Sunbella wanafundisha na kuyashika na kuyaishi yale mafundisho ambayo wanayafundisha. Na pia kama una uwezo, karibu kwenye ibada zao, uje Dar es Salaam, Sinza Mori, karibia na ofisi za TAMWA. Karibuni sana, tumtukuze Mungu kwa pamoja, tuone Mungu akitutendea mambo makubwa ambayo sisi hatujawahi kuyafikiria.